Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'in wa huwa khairu nasirin wa mu'in. Thumma assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi khullas almuntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Bidayatan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na kuzitaka rehema na amani zimshikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado tungalipo katika mfululizo wa vikao vyetu tukiwa tunazungumza misingi na taratibu zinazotakiwa katika maisha ya ndoa ama katika familia. Katika jalsa iliyopita tulikuwa tunazungumza umuhimu wa familia, baada ya kuona kwamba inawezekana mambo mengi ambayo yanaonekana kuwa ni ya ajabu yanayotokea katika familia, lakini pia mitafaruku tofauti na kuvunjika kwa ndoa zetu nyingi, inawezekana ikawa sababu ni sisi kutojua umuhimu wa familia. Sasa kipindi kilichopita tulieleza mambo mawili yanayoonyesha umuhimu wa familia. Baada ya kuwa tumejua umuhimu, huenda pale ambapo tunapoingia sasa katika ndoa tutakuwa tunajua tuna kitu muhimu, tupo katika jambo muhimu, tupo katika jambo la thamani, ambalo jambo hili la thamani si vyema kuvunjwa na visababu vidogo vidogo au kwa kutokuwa makini katika vitu muhimu sana. Kwanza kabisa tulieleza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda ndoa, kwa kuwa ndoa ni daraja ya kuingia katika familia. Hivyo familia na maisha ya ndoa ni muhimu sana. Lakini pia tukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa akieleza ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anailinda ndoa, analinda maisha ya mke na mume. Tukasoma hadithi inayosema kwamba mtu yoyote atakayefanya jambo lolote, jambo ambalo litakalosababisha mke na mume wakaachana, ndoa ikavunjika, au asipelekee ndoa kuvunjika, akawasababishia tu wale watu katika maisha yao ya ndoa yakawa na sintofahamu, mtu huyu yupo katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuamlaani mtu wa namna hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atammiminia mawe 1000 ya moto. Sasa jambo hili ambalo linatetewa namna hii ni jambo muhimu sana. Na pia tukazungumza kwamba lengo kubwa la familia, la watu kuingia katika ndoa ni kupata watoto. Na si watoto tu bali watoto wema. Tukaeleza kwamba mtoto mwema anatoka katika familia ambayo ina mazingira mazuri, anatoka katika familia ambayo ina mazingira ya upendo baina ya baba na mama, baina ya mme na mke. Na lau mazingira ya ndani ya ndoa, mazingira ya familia hayatakuwa mazingira ya upendo, tukasema kuwa mtoto huyu atatafuta upendo nje mtaani, na hali yake itakuwaje pale ambapo atakapotoka nje na kwenda kutafuta upendo mtaani? Na sisi wote ni mashahidi kwamba ni jinsi gani mtaani mambo yalivyoharibika. Sasa familia ni sawa na kiwanda kinachozalisha watoto watoto wazuri, watoto wema. Hawa watoto wema wanazalishwa na familia ambayo ina maelewano. Hivyo basi, kumbe familia ni muhimu sana, kwa sababu wale watoto ambao tupo na ndoto nao, tunataraji, tunatamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku watoto wazuri, watoto wema watakaokuja kutuombea dua hapo baadaye tutakapokuwa hatupo, watakaokuja kutusaidia pale ambapo hatujiwezi. Hawa watoto wanatengenezwa na familia iliyokuwa nzuri. Hivyo basi tukasema kwamba familia kwa umuhimu huu inapaswa kudurusiwa, kusomwa jinsi ya uendeshaji wake, kwa kuwa ni jambo muhimu sana kabla mtu hajaingia katika ndoa, lakini pia hata baada ya kuwa ameingia katika ndoa ni vyema atambue jambo hili muhimu, ni vipi nitaliendea, ni vipi nitaliendesha, niweje kama baba, niweje kama mama. Leo tutamalizia kipande hiki cha kuelezea umuhimu wa familia kwa kutazama upande mwingine. Katika mafunzo adhim ya Uislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha akisema kwamba kigezo cha kumtambua mtu fulani kwamba yeye ni mtu bora ni kuwa mtu huyu kuwa na familia, kuwa anaishi vizuri na familia yake. Kigezo cha kutambua ubora wa mtu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha ni pale ambapo utakapomtazama mtu huyo, yeye na familia yake anaishi vipi. Ikiwa maisha ya mtu na familia yake ni maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya maelewano, maisha ya kuvumiliana, maisha ya kustahamiliana, maisha ya kusaidiana. Ikiwa mtu katika maisha yake ya familia, baba katika familia yeye ni mwema, anamtendea wema mkewe. Ikiwa mke katika maisha ya familia ni mwema, anamtendea wema mumewe, ana masikilizano na mumewe, na maisha yao ni mazuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hiyo ni miongoni mwa sifa, hiko ni miongoni mwa kigezo kinachomfanya huyo mtu awe mtu bora katika jamii. Na kinyume chake ni nini? Ni kwamba ikiwa atapatikana Muislamu, atapatikana mtu, huyu mtu yeye maisha yake ya kifamilia ni shida, yeye ni mwanzilishi wa matatizo na migogoro kila uchao, si msikilizaji yeye, si mtiifu yeye, si mwenye kuelewa yeye, si jambo analoambiwa akalielewa, wala jambo analoelekezwa akalifanya. Yeye kila uchao imekuwa ndiyo sababu ya mitafaruku na migombano na magomvi ndani ya nyumba, awe baba awe mama. Mke yeye ikawa ni shida ndani, kila ugomvi ukitokea watu wakitafuta chanzo wanakuta kwamba ni mke ndio mwenye matatizo. Kila ugomvi ukitokea watu wakitafuta sababu ni nini, sababu inaonekana kwamba ni mke. Watu wanapelekana mpaka kwa makadhi, wanapelekana kwa mashehe, kwa viongozi wa serikali, wa vijiji, wakuu wa wenyekiti wa vijiji na mitaa. Shida nini? Inaonekana kwamba kumbe bwana yeye ndio ana shida, mume ndo mwenye matatizo, mume ndiyo mtu ambaye haelewi, yeye ndiyo mzizi wa fitina. Nyumba inalegalega, watoto wanaparaganyika. Maskini ya Mungu, ugomvi ukishatokea katika familia, Wanaopata hasara kubwa sana ni watoto, wanaoumia sana ni watoto. Mafahari wawili, Waswahili tunasema wanapogombana, wanapopigana, ziumiazo ni nyasi, na nyasi ndiyo katika familia ni hawa watoto. Sasa watu kila wakitafuta shida nani? Shida bwana ni huyu mwanamume, ni huyu baba. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mujibu wa mafunzo yake ni kwamba wewe si mtu mwema, wewe si mtu mzuri, wewe ni mtu mbaya, haupo katika lile kundi la watu waliokuwa na sifa na vigezo vya kuwa ni watu bora. Tazama umuhimu wa familia. Familia inakuainisha. Ukishakuwa katika ndoa, maana yake sasa wewe ima utakuwa ni katika watu wa mkono wa kushoto au utakuwa katika watu wa mkono wa kulia. Familia na maisha ya ndoa ndiyo ambayo yatakayoamua kwamba wewe upo wapi. Unataka kuwa bora? Ukishaingia katika familia, maisha yako ya kifamilia yakawa ni maisha mema, yakawa ni maisha mazuri, wewe na mwenzi wako, familia yenu nyinyi ikawa imesimama imara, ikawa hakuna jambo ambalo linawateteresha, ikawa nyinyi ndani ya nyumba pamoja na sintofahamu pamoja na ikhtilafu zinazotokea, lakini mara nyingi mmekuwa mkisimama pamoja katika kusuluhisha, katika kutatua, na mlikuwa mkipata suluhu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anaonyesha njia. Nyinyi mtakuwa katika kundi la watu wa mkono wa kulia, kwamba nyinyi ni watu bora sana. Sasa tuisome hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Bwana Mtume Muhammad katika maneno yake, kasi ke zani dashte bashad ke او آزار داد، خداوند نماز و کارهای نیک آن زن را نمیپذیرد تا وقتی که همسرش را کمک کنه و رضایتش را جلب نماید. Mtu lau atakuwa na mke, kisha mke yule akawa ni mtu wa kumuudhi mume huyu. Mtu ameoa kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuona umuhimu wa familia, kwa kuona nyusia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam lukuki, kwa kutaka kujihifadhi asije akawa ni miongoni mwa watu wanaofanya uzinzi, akiwa anatafuta vazi litakalo mstiri mtaani, akasema wacha niingie katika ndoa. Lakini alipoingia katika ndoa, yule mkewe baada ya kuwa ni tulizo, akawa yeye ni mtu wa kumuudhi siku zote. Mke ikawa sasa ni sawasawa na amenunua vitunguu maji, yaani ni sawasawa amenunua kiwanda kinachozalisha matatizo tu mule ndani kila siku. Yeye bwana, kila neno neno, kila kitu kwake ni kitu, kila jambo kwake ni jambo. Na afadhali kila jambo kwake ni jambo, iwe ni jambo ambalo linalotengeneza, lakini yeye ni mtu wa kumkera mmewe kila uchao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema huyo mwanamke huyo Mwenyezi Mungu hatokubali sala zake anazozisali mpaka aende akaichume radhi ya mumewe. Maana yake nini? Maana yake mke, pale ambapo utakapokuwa unasali sala zako zikawa zinakubaliwa, kukubaliwa kwa sala zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunategemea ni jinsi gani mumeo unavyofanyaje, unavyoishi naye. Na hapa hakuna ubeberu, Na hapa hakuna mfumo dume kwamba ionekane kwamba wanaume wenyewe ndio wanaotaka kuridhisha tu. Hapana, mume amekuoa kwa ajili ya kujistiri na wewe ya kustiri. Kustirika ina maana pale atakapopata utulivu. Akikosa utulivu yatatokea mengine, ataenda kutafuta utulivu sehemu nyingine, na huko sehemu nyingine atakapoenda kutafuta utulivu, afadhali hata kukiwa ni kwa halali, kama kukiwa kwa haramu, yatakayotokea hapo nyumbani yatakuwa ni mengine. Maradhi yamekuwa mengi, magonjwa yamekuwa chungu nzima. Si ni wewe wa kuifanya nyumba yako kuwa ni sehemu mumeo akatulia, ili asije akakuletea matatizo mundani, ili tusije tukaingiwa katika mitihani. Bwana Mtume anaendelea anasema Bwana Mtume anaendelea anasema, agar insan tamam umre ruze begire va be ibadat beiste, anasema hata kama mtu huyu mwanamke huyu atafunga umri wake wote na atasimama kisimamo cha usiku na akaenda akazitoa sadaka mali zake zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokubali chochote katika hizo amali anazozifanya. Na avalin kasi khahad bud ke vared atash mishavat. Baya zaidi huyo mwanamke, kwa kuwa hizo hakuna ibada yoyote na ambayo itakayoenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali mume hayuko radhi na wewe kwa mauzi anayoyapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bwana Mtume, wewe utakuwa ni mwanamke huyu atakuwa ni mwanamke wa kwanza, atakuwa ni katika watu wa kwanza kabisa kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kwamba yeye hakuwa ni mtu ambaye ilibidi awe tulizo la mume wake, badala yake akawa yeye ni sawasawa na pilipili washa. Akawa yeye ni sawasawa na pilipili kichaa. Mke kila akirudi, mume kila akirudi nyumbani ni magomvi, ni maneno, ni masimango, ni matusi, wakati mwingine ni kebehi, ni dharau, ni kiburi, ndicho ambacho anachokipata huyu mume. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ndugu yangu haikuishia hapo. Hadithi hii haikuishia hapo. Hadithi hii inayopatikana katika kitabu cha Wasaili Shia juzu ya 20 ukurasa wa 163 inaendelea, inasema pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea akasema, dar surati ke mard ham azar dahande va zalim bashad bar u niz chinin bar sangin wa azab ast. Kama itabadilika itakuwa ni kinyume, baada ya kwamba yule anayefanya vurugu mule ndani na anayemuuzi mwenzie ni mke, ikawa anayemuuzi mwenzie ni mume. Mume ikawa yeye ndiye anaona kwamba ni kama vile huyu aliyekuja hapa akakosea njia, ikawa mtoto wa watu hatulii, hapati amani ndani, ikawa mtoto wa watu anajihisi ni kama vile yupo katika ugeni, hajawahi kupata ugeni wa namna hiyo. Ikiwa mke atapata mauzi kutoka kwa mume na mume akawa anamdhulumu mkewe, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema pia ni vile vile kama ilivyokuwa kwa mwanamke katika adhabu zitakazompata huyo mume mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona sasa hapa, tunaelezwa hapa kwamba Uislamu unatazama familia, kama mzani wa kumpima mtu. Familia jinsi ilivyopewa umuhimu katika dini yetu ya Kiislamu ni kwamba maisha yako wewe ya kifamilia ndiyo yanahesabika kuwa ni mzani wa kukupima wewe ni nani. Maisha ya ndoa ndiyo ambayo yatakayo, maisha ya ndoa, maisha ya kifamilia, maisha ya wewe na mkeo, wewe na mumeo, kama Muislamu, kama mtu unaishi katika huu ulimwengu, ndiyo ambayo yatakayobainisha kwamba wewe ni nani, wewe ni mtu gani, wewe ni watu wa upande wa kulia au ni watu wa upande wa kushoto, wewe ni mtu mwema au wewe ni mtu muovu. Kipimo cha haya, kipimo cha jambo hili ni familia. Tupo pamoja hapa. Hii hadhi ya kung'amua kwamba huyu yuko wapi, yukoje. Yani wewe mwenyewe tu pia jipime. Yani ikiwa una mashaka mashaka hivi unasema hivi mimi ni mwema au muovu, mimi sielewi nafasi yangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui mimi katika Waislamu nipo katika fungu gani. Tazama jinsi unavyoishi na familia yako. Tazama vile unavyomtendea mkeo. Tazama vile unavyoishi na mumeo. Tazama mahusiano yako. Ugomvi ukitokea katika nyumba, chanzo ni nani na ni kwa nini? Wewe pale ambapo unapokuwa umepatwa na hasira, ni kipi unachokifanya kama mume? Kinacholenga kitu gani? Kama mke, wewe huwa unaamiliana vipi na matatizo yanapotokea? Wewe unafanyaje pale ambapo jambo limetokea linalohatarisha maisha yenu ya kifamilia? Huwa unasuluhisha vipi mgogoro wa namna hii? Katika familia ukoje? Katika mambo ya mahusiano upo vipi? Mapenzi yako kwa mumeo yakoje? Mapenzi yako kwa mkeo yakoje? Unamtazama vipi mume? Unamheshimu vipi mume? Unamjali vipi mkeo? Unamchukuliaje mkeo? Unamuhudumia vipi mkeo? Ni kipi ambacho mkeo amekikosa unacho hukumpa? Ni kipi ambacho ni stahiki ya mumeo ilibidi umpe na unaweza hukumpa? Ni yapi maneno mazuri ambayo ilibidi ayapate kutoka kwako haukuyatoa? Ni yapi maneno mabaya ambayo haukupaswa kumpa mumeo ulimpachika? Ujipime mwenyewe hapa, ujitazame mwenyewe hapo, ujikaange mwenyewe hapo, uone utatoa mafuta, utatoa damu, utatoa usaha, utatoa maji. Ujikamue hapo. Huo ndio mzani, hiko ndicho kipimo. Kabla hujaenda hujahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jihesabu mwenyewe hapa hapa. Miyaron, kigezo cha mtu kuwa bora, kigezo cha mtu kuwa ni mtu mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatawakaf, inategemea sana na ni vipi wewe unavyoamiliana na familia yako. Jamani, familia si kitu cha mchezo mchezo. Maisha marefu yatoka binadamu majitambue, anayamalizia katika maisha ya kifamilia, anayamaliza katika maisha ya kindoa. Umri wake mkubwa binadamu na mrefu anaumalizia huku. Hapa ndipo ambapo Uislamu unasema kwamba wewe ni nani sasa? Wewe utakuwa ni yupi? Wewe ni binadamu gani? Wewe ni binadamu au ni mnyama? Au wewe ni adhalu, ni mbaya zaidi kushinda wanyama? Familia tusichukulie poa, tusione ni kitu cha kawaida tu hivi, kinatengenezwa tengenezwa, kinasukwasukwa, kikiharibika unakitupilia mbali. Tutaulizwa, tutawekwa katika kikaango. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuulize, wewe ulikuwa mume mama, mbona mkeo alikuwa akilalamika juu ya jambo fulani? Wewe ulikuwa mke, mbona mumeo analalamika juu ya jambo fulani? Haya yote yatakuja na yataulizwa kwa kutazama familia, kwa kutazama ndoa, kwa kutazama maisha ya mume na mke. Hivyo basi, Ewe ndugu yangu, ewe rafiki yangu, ewe ndugu yangu katika maumbile, ewe binadamu mwenzangu, sisi siku zote jambo fulani linapokuwa muhimu katika maisha yetu, huwa kabla hatujaendea tunaenda tunasoma. Mimi nataka niwe daktari katika maisha yangu, tena ataanza kusoma toka ana miaka midogo, ipo chini kabisa. Mimi bwana nataka niwe polisi, inabidi uende ukasomee. Mimi nataka niwe mwalimu, inabidi ukasomee. Maisha ya ndoa ni maisha marefu sana. Maisha ya ndoa ni maisha yanayochukua muda mrefu sana, lakini ni maisha muhimu sana, maisha ya ndoa katika mustakbal, katika maendeleo yako wewe binafsi na maendeleo ya jamii nzima. Ulishawaza, ulishafikiri, ilishafika wakati ukaona kwamba haya maisha hayatoishiwa hivi hivi, ila inabidi niende nikajifunze namna ya kuishi. Ilishawahi kupita wakati ukaona kuna umuhimu, kwa kuwa hili jambo ni muhimu, nijifunze jinsi ya kuiendesha, jinsi ya kuliendea hili jambo muhimu. Ilishafikia wakati ukahisi hivyo? Mwanao unahisi hapo mbeleni atakuwa anahitaji sana swala la uchumi. Swala la uchumi, mtu kujiimarisha kiuchumi ni swala nyeti na muhimu sana. Umeanza kumshindilia masomo toka ana miaka 3, ukampeleka daycare awe anacheza huku anasoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua huyu akishafika miaka 20, 22, 23, 25 atakuwa katika kipindi ambacho inabidi ajitegemee, na hakuna kitu cha kujitegemea katika haya maisha kama hela, pesa, mali. Lakini je, tunasemaje sisi baada ya kugundua kwamba akishafika miaka 23, 25 ataingia katika familia? Tunamwandalia mafunzo gani? Tumempa mafunzo gani? Tumemwandalia mafunzo gani? Yeye mwenyewe amejiandalia nini katika kujifunza kuelewa suala zima la familia kwamba linaendeshwaje? Sisi kama wazazi, tuanze kama wazazi kwanza. Asa tuna habari au ambao sasa hivi ndio wameingia, tuseme at least kuna daura, semina. Yaani hiyo semina iwe ni semina ya wiki 2, wiki 3, mtu aende akasome jinsi ya kuendesha familia. Huwa tunawaza hilo? Kama hatujawahi kuwaza wala kufikiri wala kutafakari kwamba wanandoa wanapaswa kujifunza, tena wanapaswa kujifunza kwa kuingia darasani na kusoma alif na kijiti masala yanayohusiana na ndoa. Ndipo hapa leo tumefikia. Takwimu zinasema katika kila ndoa 4, ndoa moja inaondoka, ndoa moja inaishia kwenye talaka. Tutafika katika kipindi ambacho katika kila ndoa 4 zinazopitishwa, ndoa 4 zote zinaenda na maji. Kwa sababu situlichukulia poa. Yaani wewe mwenyewe tu chukua mfano. Umeenda umenunua redio. Ile redio hao kwenye redio huwa ukishanunua redio kuna kijitabu mule cha kukueleza ni jinsi gani ya kutumia hilo redio lako ulilonunua. Wewe ukapuuzia, hukusoma kile kijitabu, hukuuliza aliyekuuzia, wala hauna chochote, ukasema mimi nitabonyeza bonyeza mwenyewe. Tabonyeza bonyeza, nitajua tu inachomeka hapa, inachomeka hapa, inachomeka hapa. Wewe mwenyewe niambie, hilo redio utakaa nalo siku ngapi? Ukute hata hilo redio lina warranty ya miaka 5. Lakini redio hilo, hilo redio hilo yamkini hata wiki halitomaliza. Yamkini hata wiki halitamaliza. Kwa sababu inawezekana umeme ambao unaotumia Hilo redio kiwango cha umeme kimeandikwa mule katika karatasi, bwana hii redio umeme ni kiwango kadhaa na kadhaa, usizidishe utaliharibu, usipungue halitafanya kazi. Ukaenda ukachomeka katika sehemu ambapo umeme ni mwingi, utegemea nini sasa hapo? Sasa si haujui linatumiwaje? Ndivyo hivyo hivyo tunakuja katika masala mazima ya ndoa. Kwa kuwa hatutoelewa, hatutotaka kujifunza, hatutojua ni jinsi gani kwamba hili swala ni muhimu, na tukaona kwamba ni kitu cha kawaida, tutajifunzia humo humo ndani, na hata humo humo ndani kwenyewe pia tukiingia kwamba haina haja ya kujifunza chochote, mbona tunaenda tu hivi hivi. Hayo maisha ndiyo haya maisha yametufikisha hapa tulipo. Tunawakaribisha sana tena sana sana katika vipindi hivi, tukiwa tunazungumza yale ambayo sasa ilibidi ujifunze kabla ya kuingia katika ndoa, au upo katika ndoa, utenge muda, tena utenge muda maalumu, ukae unavifuatilia vipindi hivi, tukiwa tunazungumza pamoja ni mambo gani ya msingi, ni taratibu gani muhimu za kuzichukua katika kuendesha maisha ya ndoa, maisha ya familia. Tena tukijipalia uzuri na tukijitakia wema na tukijitakia thawabu na tukijitakia kufikia katika mafanikio juu ya hili kwa kuyachuma mafunzo haya kutoka katika kitabu adhimu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an Al-Karim, pia semi na maelezo na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kizazi chake kitaharifu. Kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale tunaosikia tukayafuata mazuri. Wa ila huna aktafi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.